Mazoezi afya, muda ndio huu. Life fitness.
Nitamfumua, yani nitamfumua, nisimuache, yani kwamba yani ukweli kama uko hivyo, sitomwacha, nitamfumua. Ila nikitoka na hapo naelekea tena kwenye ubingwa wa dunia wa WBO mwezi wa 3 tarehe 28 na bondia kutoka Ufilipino. Namaliza naye mwezi wa 4 najiandaa na pambano la Tyson Fury dhidi ya Wilder linalochezekea Marekani, naelekea huko kwa ajili ya pambano la main support. Naenda kugombania ubingwa wa WBC na IBF. Kwa maana hiyo yani ninachotaka kusema kwanza kwa hawa waliokanyaga sasa hivi. Yani tuseme kama ni breakfast, yani kwamba nakamua mapema yani.
Bwana Dulla anasema hawa ni breakfast. Shughuli tunaiona kesho. Kwa hiyo mapambano ya kesho kwako ni kama sparring.
Yani hii sparring, lakini sparring yenyewe waangalie promoter anampa tahadhari aweke ambulance nje.
Hawa ni maneno ya Dulla Mbabe. Kila la heri.
Na sio uongo, ni kweli kwa sababu mliona Francis Cheka nilichomfanya pale Taifa, alikojoa juu ya ulingo. Mliona nilichokifanya China dhidi ya Zilipik. Nilimpiga kule akazima, maana China sasa hivi wanitaki. Niliwahi kwenda mara ya kwanza nikampiga mtu akazima, akamkia hospitali. Nimeenda mara pili nikamvunja mtu mbavu. Na Francis Cheka akakojoa juu ya ulingo. Madama huko nikategua kiuno. Kwa maana hiyo mimi nasema sio sema uongo. Yaani ni ukweli wa Tanzania alionusurika kupigwa kwa pointi ni mmoja tu, Saidi Mbelwa, lakini takribani wa Tanzania 24 nimewapiga knockout round ya 3.
Dulla, sisi tunakutakia kila la heri.
Haina noma. Karibuni kesho tuangalie maiti inavyodondoka.
Asante sana. Amul, vipi umejiandaje na game?
Kusema kwa kweli nimejiandaa vizuri, nipo kikamilifu dhidi ya mpinzani wangu, sina matatizo.
Kambi, waandaaji wa mapambano vipi? Malipo mambo yote yamekamilika, kila kitu kiko sawa?
Kwa kusema kiukweli sahihi, wapo sahihi.
Kiko sawa kila kitu. Vipi? Wewe una mapambano mangapi mpaka sasa?
Sina mengi sana ila ni 6.
Mapambano 6. Na mapambano 6 una mface Dulla Mbabe ambaye tayari ana sifa kubwa, anajulikana, tayari watu washauona uwezo wake. Wewe vipi? Haikutishi au haikuletei ule unyong'onyo ndani ya nafsi?
Hapana, yani kwanza sinaga hofu katika masuala ya kupigana kwa sababu huu ni mchezo. Jinsi ya uzoefu wako na jinsi ya ufiti wako ulivyojipanga, basi una uwezo kumkabili mtu yoyote ambaye yupo mbele yako.
Ni kweli wanasema ngumi hazina mwenyewe. Bwana Amuli, mimi nakutakia kila la heri. Unatuahidi raundi ya ngapi? Unatuahidi KO au unatuahidi ushindi wa point?
Na kwa bila shaka nahisi hata kwenye raundi ya 3.
Raundi ya 3.
Siala kalala.
Kila la heri Bwana Amuli.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.